Nilikuwa nchini Omani kwa ajili, nilikuwa nafanya kazi za ndani kule. Wasikwambie mtu maisha ya kutumwa ama maisha ya kufanya kazi ughaibuni, hasa kazi za ndani, yana changamoto nyingi. Nakumbuka kuna siku najua wao wanakula, yeye alikuwa anakula labda kitu ambacho mimi nakitamani, lakini siwezi kukila. Nakumbuka nilichukua mishkaki. Mshikaki ule ilibidi niweke sehemu ambayo ina ya vyombo vichafu. Yani alishaenda kula akawa kabakisha, ilikuwa mmoja. Sasa kumbe yeye nia yake nije ni uhifadhi, mimi sikujua. Sasa nikamsikia anakuja sababu namuogopa. Nikauchukua ule mshikaki nikawa nimeuficha sehemu ya vyombo. Kuja anatoa vile vyombo afu huko umekaa sijui na uchafu, amini vile, akautoa akausuza akarudisha kwenye microwave afu akaondokana. Iko kitu sitokisahau.
Okay. E bana, majirani ni aje? Leo ni siku nyingine nzuri tena tunakutana kupitia Carrymastory TV, na leo nina furaha kubwa sana kukutana na mwanamama kama si mwanadada mpambanaji ambaye mimi nimemfahamu kupitia kwa muda mrefu naweza nikasema, na leo nimepata nafasi ya kukutana naye. Nadhani kuna vitu vingi sana utaenda kujifunza siku hii ya leo, kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa wa vipodozi. Kwa wale dada zangu nadhani mtakuwa mnamfahamu, na kwa wewe ambaye haumfahamu, siku hii ya leo utaenda kumjua vizuri kama ambavyo unamuona, sura inanawili eh? Unaambiwa vua gamba. Dada, habari?
Salama.
Okay, kwa mtu ambaye hakufahamu na atamani kukufahamu, jina lako ni nani na unafanya biashara gani na naweza kusema unadili na nini mjini?
Mimi naitwa Naswiat Natural Brembo. Nadili na uuzaji na utengenezaji vipodozi asili. Ambapo tuna scrub, mafuta ya nazi, lotion za shea butter na kadhalika.
Okay.
Yes.
Okay, ningetamani kujua historia yako fupi kwa sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa wa haya masuala ya vipodozi, na naamini kuna mtu anatamani kufika hapa ambako umefika lakini hajui wapi umetoka. Historia yako fupi ili kwa huyu ambaye anacheck sasa kupitia Carrymastory aweze kujua.
Yani historia yangu ya kibiashara ilianza kwa sababu nimeanza biashara 2016 ambapo nilianza na kuuza vitu vya asili ikiwemo facial za unga hizi. Ila before, kabla hata sijaanza hii biashara kwa hapa, nilikuwa nchini Omani kwa ajili, nilikuwa nafanya kazi za ndani kule, na kule ndio nilikojifunza vitu vingi. Hata hii scrub hii sijui mafuta nini kutengeneza nilijifunza kule. Kwa hiyo iko ni kihistoria kifupi tu.
Okay. Mtu anaweza kajiuliza kutoka kufanya kazi za ndani mpaka kuwa mfanyabiashara mkubwa ilichukua au ilikuwa ni safari ndefu sana.
Ilikuwa safari ndefu kwa upande wangu, yani ilikuwa zaidi ya ndefu, lakini kwa kuwa nilikuwa na malengo ya kufika sehemu fulani, kwa hiyo haikuwa vigumu sana mimi kuweza kufika hapa nilipo leo. Lakini ilikuwa ni safari ndefu kwa sababu asikwambie mtu maisha ya kutumwa ama maisha ya kufanya kazi ughaibuni, hasa kazi za ndani, yana changamoto nyingi, lakini kikubwa ile ustahimilivu nini, ndio wewe unaweza ukafika kwenye zile ndoto zako.
Okay. Tubaki kwanza ugaibuni hapa kabla tujeja huku sasa kwenye kwenyewe. Nataka uniambie ni changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo huko ugaibuni wakati unafanya kazi za ndani?
Da, kiukweli changamoto nyingi, lakini nakumbuka nilivyofika, ilifika kwanza nifanye kazi sehemu ya kwanza ambapo nilishindwa. Nilishindwa sio kwamba bosi alikuwa mkorofi, hapana, ila maslahi kidogo ya hayakuwa vizuri. Nikaenda kufanya sehemu ya pili, nilikumbuka sehemu ya kwanza. Yani bora nilisema bora ingekuwa ningetulia pale hata kama maslahi yalikuwa madogo, lakini kumbe kuna kitu kilikuwa kimeandikwa. Ile sehemu ya pili kulikuwa kuna changamoto nyingi nyingi. Kwanza nilikuta kuna mtoto mchanga ambaye ilibidi sasa niwe mama kumlea yule mtoto, lakini bosi wangu wa kiume alikuwa mkorofi, yani ile mkorofi upindukia kiasi kwamba hata chakula hivi unatoa unataka kula, yeye hapo hapo anakuinua ukafanye kazi yake. Sio, unanielewa eh? Nakumbuka kuna siku najua wao wanakula, yeye alikuwa anakula labda kitu ambacho mimi nakitamani, lakini siwezi kukila. Nakumbuka nilichukua mishkaki. Mshikaki ule ilibidi niweke sehemu ambayo ina ya vyombo vichafu. Yani alishaenda kula akawa kabakisha, ilikuwa mmoja. Sasa kumbe yeye nia yake nije ni uhifadhi, mimi sikujua. Sasa nikamsikia anakuja sababu namuogopa.
Nikauchukua ule mshikaki nikawa nimeuficha sehemu ya vyombo. Kuja anatoa vile vyombo afu huko umekaa sijui na uchafu, amini vile, akautoa akausuuza akarudisha kwenye microwave afu akaondokana. Iko kitu sitokisahau.
Okay.
Ina maana kwamba yani iko kitu kilikuwa kina yani kinanipain, sijui unanielewa eh? Lakini pale niliweza kukaa mwaka mmoja licha ya mambo yalikuwa mengi. Bosi alikuwa na nilikuwa wa kiume, alikuwa akinitia moyo ni mkewe ambaye alinishika yani kiasi kwamba hata yale machungu alikuwa akinipoza. Lakini nikashindwa. Kushindwa nikahamishwa, maana inakuwa kama unauzwa sasa kwa bosi mwingine. Sasa kule kwa bosi mwingine ndo ambapo nimeenda kukutana na haya yote. Ambapo nikajifunza vitu vingi kutengeneza, kwa sababu yeye ndio ilikuwa kazi zake. Sasa mimi ananituma lete maji, mimi na kumbe hapa unaweka maji, sio Mswahili.
Okay, Tanzania kuna wafanyabiashara wengi wa vipodozi na kila mtu anatumia njia yake. Kwa nini umetumia njia ya vipodozi vya asili? Why asili na si zile za kimataifa? Na
Naweza kusema kwanza mimi mwenyewe niko kiasili asili, kwa sababu ili kufanya biashara ya kitu lazima uwe unakipenda. Kama hukipendi huwezi ukakifanya kwa uweledi. Lakini mimi toka hapo enzi, kwa sababu sijawahi kutumia kitu kikali katika ngozi yangu, iwe kichwani iwe mwilini, sijawahi. So ilipokuja idea ya asili, na idea ya asili imekuja kwa kuona, sio unanifahamu eh? Imekuja kwa kuona na nimeona pia matokeo ni mazuri baada ya wale ambao nilikuwa nikiwaona wanatumia. So ilinivutia kufanya kile kitu. Ndio maana huko upande mwingine sikujiweka kabisa na wala sihitaji kujiweka.
Okay. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikikufuatilia sana kwa muda mrefu of course. Kuna kitu kinaitwa coffee scrub. Naona ilianzia kwako na Watanzania wengi nadhani wamejua kupitia kwako, lakini sasa hivi ukizunguka kila mtu anasema ana coffee scrub, ana coffee scrub. How do you feel ukiona mtu anatumia kitu ambacho wewe ulikianzisha?
Kwa upande wangu mimi hainisumbui kwa sababu wakati naanzisha nilikuwa na mission. Kuanzia nilipoanza mpaka nitakapokuja kustop. Kwa hiyo siku zote anayekufuata nyuma ni ngumu kujua njia gani wewe unapita. Zaidi atapita pale unapopita wakati wewe ulishapita. Kwa hiyo mimi kwangu hainisumbui kabisa.
Hakuwahi kufikiria kuwa hiyo inaweza kukuharibia soko lako au wateja wako watapoteza ile imani ambayo walikuwa nayo kwako kwa kutumia jina la hiyo coffee scrub?
Hapana. Yani unajua coffee scrub. Ukisema coffee scrub yani unamaanisha scrub ya kahawa. Ila mimi si haitwi coffee scrub, mimi naitwa Brembo Coffee Scrub. Yes. So kwangu haina shida kwa sababu wateja wangu wanaamini kile ninachokifanya. Na asilimia kubwa ya wateja wangu hata ukimwona kaondoka, mimi huwaga naambia hapa maji mtarudi tu. Unakuta anarudi kwa sababu anakoenda anaenda kukutana na majanga. Kwa hiyo atarudi. Kwa hiyo iko kitu kimenifanya nitengeneze fan base kubwa na pia imenifanya kwamba niaminike na wengi. Hainipi shida. Yaani kwangu hainipi shida kabisa kabisa. Zaidi na focus kufanya kile ninachokiamini na focus kupita zile njia ambazo tayari nilishazipanga kupita.
Kuna neno lako wewe unalitumiaga, vua gamba. Huwa linanifurahishaga sana. Nataka nianzie hapa kwanza. Vua gamba umeshalisajili asija kutokea kama ile ya TID ni yeye watu wakapita nalo. Wewe umeshalisajili hili?
Vua gamba mimi nimelisajili, ukienda Brela lipo, ukienda Kosota lipo, nimelisajili yani idara zile zote ambazo zinatakiwa kusajiliwa. Lakini subiri kwanza niishie hapo, ila mimi nimelisajili tayari.
Na ile gamba ambalo ulikuwa unalizungumzia ni gamba la aina gani? Ni gamba gani yani?
Gamba ambayo nazungumzia ni dead skin, kwa sababu kila baada ya siku 21 mwanadamu yeyote lazima ngozi yake itengeneze dead skin, iwe mkubwa iwe mdogo. So unachotakiwa uitoe ile dead skin ili ije ngozi mpya, lakini dead skin haiwezi kutoka kwa kuoga tu, labda ujimwagie maji tu hivi afu itoke dead skin, ni uongo. Lazima ufanye scrubbing, lazima labda utafute kitu ambacho kitaweza kusugua kidogo ngozi, sio kwamba utaumia, hapana, ila kiweze kutoa ile dead skin na kupisha ngozi mpya iendelee na kazi.
Oya majirani, njoni tuvue gamba kwa mama yetu hapa, tutoe hizo dead skin ambazo tunazo kila baada ya hiyo miezi ambayo mamangu ametaja. Sasa kila kitu kina ushindani. I mean, ushindani hadi nachapia. Kila kitu kina ushindani. Tunaona kwenye muziki kuna ushindani, tunaona kina Harmonize, Diamond. Nadhani hata kwenye biashara yako vile vile kuna ushindani. Ushindani wa kwenye biashara yako ukoje?
Naweza kusema kama unavyosema kwamba kila kitu kina ushindani, lakini ushindani mkubwa ambapo upo, unajua kama hivyo ulivyosema, wengi wanauza coffee scrub, lakini mimi nauza Brembo Coffee Scrub. Na baadhi sasa hivi utapita baadhi ya peji ambazo zinauza hivyo vitu, utasikia wanaita vua gamba. Si umeelewa? Mwingine yani kabisa amefanya kama ndo title yake yani. Hadi yani ka relax wakati mimi nishaisajili, ila lazima sheria unajua zifuatwe. Na kitu ambacho mimi vua gamba sio kwamba ilikuja kichwani mwangu tu, hapana, ililetwa. Na ililetwa na mteja. Alitumia coffee scrub yangu yani ya Brembo, akanambia sasa nimevua gamba. Nikalitafakari lile neno mara mbili mbili, ndipo na mimi nikalipeleka mjini. Na alhamdulillah limeitika. Lakini ushindani pale unapokuja kwamba huyu anafanya huyu anafanya, bado mimi narudi kwangu au ni carry yani. Kwa sababu wakati unafanya ushindani ukumbuke mimi nimekuanza na mimi nitakuwa mbele yako tu. Kwa hiyo hata uweje yani, hata ufanyeje, kwa sababu ile njia unaopita mimi nishapita. Alafu ogopa sana, una mshindani wako ambaye tayari kuna njia kapita, unakuja afu unakataliwa. Unajua kwa kitu ogopa eh? Sababu unaenda kwa mtu nataka kitu kama kile, afu anakwambia sifanye kwa sababu mimi nafanya au nishafanya na mtu fulani. Sijui umeelewa. So swala la ushindani mimi bado alinikeri. Ila kwa sababu linanijenga, linanifanya nizidi kukua na linanifanya kila siku napata idea mpya, kwa sababu nishaona kuna vita, afu kila vita lazima umjue adui yako ana silaha gani.
Alikusumbui kabisa eh?
Yes.
Nimeona watu maarufu wengi wakitumia bidhaa yako ya Brembo Coffee Scrub.
Coffee scrub.
Mfano mzuri Kajala ni mmoja ya mtu ambaye anatumia, sababu nafuatilia vizuri bidhaa zako. Kitu ambacho nilikuwa nikijiuliza, ni kitu gani kinafanya au ni kitu gani umewaaminisha hawa watu ambao wanakuamini au wanaamini bidhaa yako kuwa ni nzuri na ni bora?
Mfano kwanza tunakuja kwa Kajala. Mimi Kajala sikumfata kumwambia hiki kitu ni bora, ila Kajala alikutana na wakala wangu Sabasaba, ndipo wakala wangu alimuonyesha akapenda. Unajua Kajala ni mtu ambaye yeye sio yule mtu ambaye ananiliu sana, yani sijui nisemeje, yani ni yule mtu ambaye anakubali kushika fansi wake. Kwa hiyo alichokifanya alichukua, baada ya kwenda kutumia, nakumbuka siku hiyo niko Kariakoo, akanipigia habari salama, nahitaji coffee scrub. Nikamwambia coffee scrub ye uko wapi? Akanambia niko Msasa, wapi miko huku Mbezi. Nikamwambia sawa. Mimi ni Kajala. Nikamuuliza Kajala yupi? Akanambia huyo huyo Kajala Masanja. Nikamwambia okay. Kweli nakumbuka nilimpelekea, alitaka mbili, nilimpelekea na bado and sometime anachukua kwa mawakala sometime hivyo. So mwenyewe amependa, na sio yeye tu, ni wengi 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 ambao wanatumia na wamependa, waandishi wa habari, watu yani watu maarufu wengi.
Mimi nikutana naye kwa dakika 5 tu au 10, naona simu ambavyo zinaita. Niko Kigoma, Morogoro. Bana bana bana. Ina maana huko kote kuna mawakala ambao tayari umeshawaweka?
Ya, nina mawakala karibu Tanzania nzima.
Usiniambie. Watu wanavua magamba kisirisiri.
Hapana, hawavui kisirisiri. Alafu wengi wana yani wako free yani. Unajua ukivua gamba ni ile hali unajihisi yani hata una hela unaweza ukahisi kama pochi lina milioni 10. Alafu ukivua magamba usishangae gari limesimama chini ya mguu wako hapo.
Watu tunaibiwa siri jamani, njooni tuvue magamba.
Kweli kabisa.
Okay. Kuna mtu fulani asha kunitajia listi ya mastaa ambao wanajichubua. Sasa mimi sitaki kuwataja, nataka uwashauri au mastaa ambao wanajichubua kibongo bongo, tunawafahamu na unawafahamu, najua kwa sababu unajua mambo ya urembo haya. Nataka wape neno.
Mimi naweza kusema kwamba huenda labda hawajui ama wanajua ila bado hawajaamua. Lakini kikubwa inafika sehemu ngozi inakuwa imeshafika mwisho kabisa wa kukubali ile hali ya vimiminika hatari kuingia. So kikubwa mimi napenda ushauri, endapo labda ni star, ni mtu wa kawaida, unaona kuna dalili kwanza lazima uipate. Yani ukianza ngozi ambayo unaipaka chemical, ikishafika kwamba hapa ndo mwisho, kuna dalili ya kuwashwa, unahisi tu yani ngozi inawasha washa washa, yani kama vile inachomwa chomwa na vitu. Hiyo dalili endapo ukiipata, yani hata usichoke wala hata usihangaike, tafuta tu Naswiat Natural Brembo, we niambie tu bwana, mimi huko kishawaka, nitakuvua gamba tu, hamna neno. Lakini kikubwa imefika sasa wakati wa kujivunia vya kwetu, imefika wakati wa kuwa asili. Sijui unanielewa eh?
Tunaweza tukawa asili ambapo mambo yakaenda vizuri. Juzi kuna nini fulani ilikuwa inatembea kwamba unajichubua wakati hujui Kiingereza. Sio, unanielewa?
Waongee na wazungu wenzao.
Unaongeaje na wazungu wenzio? So unaweza ukatengeneza ngozi ikawa vizuri bila kutumia kitu kikali. Amini Mungu, unaweza ukawa mweupe japo sio kwa haraka, kwa sababu kuna mtu anakuambia nataka kuwa mweupe siku mbili tu. Ndugu yangu, labda umwagiwe jiki hapo, sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa mweupe, lakini tunaenda step by step kwa kutumia vitu asili.
Kwa yule ambaye anadhani amechelewa, labda kuna ile kuna sugu za mikononi unasema kwenye kiwiko unakuwa mweusi, mara sijui kwenye vidole unakuwa mweusi. Huyu ambaye anadhani amechelewa, kuna dawa kipodozi ambayo inaweza ikamuondolea hivyo vitu ambavyo anavyo.
Unaona hii Brembo Coffee Scrub hii, sijui una sugu, umeungua, sijui mapaja yako yamepata weusi, sijui makwapa, hii ndio mwisho wake. Yaani ndani yake ina madini mengi ambayo yanaondoa zile dead skin hatari zote, na kuna mafuta yake ya nazi ambayo ukipaka pamoja umemaliza issue zote.
Bana, nadhani umesikia hiki ambacho mama yangu amekwambia hapa. Ukijipatia hii Brembo inaweza katoa kila kitu, weusi ambao nao ambao huuelewi kwenye magoti, kwenye kiwiko, kwenye vidole, yes, kwenye sugu, njoo utoe. Unajichubuaje wakati haujui Kiingereza bana? Sogea kwa mama yangu hapa ili uendelee kujipatia bidhaa nzuri kabisa ambazo zinaweza kukufanya ukawa mzuri na mrembo kama ambavyo unamuona yeye mwenyewe. Hatuendi mbali sana, hatuhitaji mamodo. Yeye mwenyewe ukimuona nadhani jibu utakuwa unalipata. Sasa nimekuwa nikikuona kwenye event kubwa kubwa za watu mashuhuri mashuhuri, nikaa najiuliza mamangu unapenyaje huko?
Wateja wangu
Usiniambie.
wanatumia bidhaa zangu, ndio maana hata kwenye mashughuli yao wananialika, kwa sababu yani wewe una connection labda na mfano labda tuchukulie labda Diamond ama na ALIKIBA, unapenyaje yani kwake? Lazima nikuwa kuna sababu, lakini mimi sababu yangu si wanatumia coffee scrub, lazima niingie kule.
Kwa watu wakubwa wanatumia ila hawataki kusema tu kwa bwana mimi natumia Brembo.
Mimi naweza kusema sio kwamba hawataki kusema, ila bado itafika sehemu watasema. Ya, na bado huenda kwamba labda brandi zao, najua hii ni biashara yangu, alafu sometime inabidi hata muweze kukaa mezani, hata kama unatumia. Anaweza mtu akawa balozi, anaweza mtu labda akaa hata kama sio balozi ambaye utamlipa, lakini tayari kuna vitu ambavyo mmeweka, brand yake haishuki, brand yangu haishuki, sababu sisi wafanya biashara tuna vitu ambavyo sometimes vinatuharibia. Unaweza ukawa unafanya kitu kizuri sana lakini uaminifu. Kwa hiyo mtu labda anaogopa, unajua ile anaogopa brand yangu. Saa ingine labda hapa kunaweza kutokea mistake kidogo mimi nikashuka. Lakini mimi naamini kwa kuwa naishi nao, wanajua nini nafanya, ipo siku atasema. Kwa sababu pembeni tunaongea mimi na wao, na mimi ninachofarijika wao ni watu ambao wananitafutia wateja hata kama hawatangazi. Ila wakiona mtu ongea na fulani, napewa namba hivyo yani.
Kuna hii kauli nimekuwa nikisikia kwa watu wengi wanasema kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Hii kauli ina ukweli?
100%.
Usiniambie.
Yeah, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, japokuwa sio wanawake wote, ni baadhi. Unajua wanasemaga kwamba samaki akioza mmoja ameoza wote, lakini mimi nataka kusema hii kauli ni kweli, lakini sio kwa wote, ni baadhi.
Wakati naingia hapa kuna mdada uniona unamfanyia scrub.
Yeah.
Nikaona unampaka paka sijui na nini zile, nikaona kuna mashine pale. Ile mashine ilikuwa nini? Hebu nitoe shamba na mimi.
Kwanza nia ya kumfanyia scrub ni kumuondoa dead skin, lakini ile mashine unaitia maji inatoa mvuke, inaitwa steam, ambayo inatoa ule mvuke kwa ajili ya kufungua pores. Tukisema pores ni hivi vitundu ambavyo wanadamu wote tunavyo. Lakini pale unapofungua, mtu mwenye oily skin sana anatakiwa awe anafanya mara kwa mara, japokuwa sio kwamba kila siku kila siku, anatakiwa uifanye ile. Inasaidia kwanza kuyeyusha mafuta, inasaidia pia kuweka mfumo mzuri wa mzunguko wa damu. Yes.
Nikishamaliza kutumia kufanya hii scrub, kuna mafuta ambayo natakiwa niyatumie ambayo yapo hapa kwako, si ndio?
Yeah, yapo mafuta moisturizer ambayo unatakiwa upake, na hupaki kwa kukaa nayo, kwa sababu mara baada ya kufanya scrub ngozi inakuwa iko wazi. Kwa hiyo unashauriwa yale kuyapaka ili kuzuia bakteria wasiingie, ambapo unakaa dakika 20 tu na kuna leo Unakaa dakika 20 na kunawa na maji ya vuguvugu, alafu unaiacha ngozi relax. Hutakiwi kupaka mafuta mazito kwa sababu ya zile tundu ziko wazi. Unapopaka mafuta mazito yakiingia ndani, ikija zikiziba unaweza ukapata chunusi.
Nimejifunza vitu vikubwa vitatu, sitaki kuvitaja, naamini huyu ambaye anatucheki sasa hivi naye atakuwa amejifunza. Na naamini sasa hivi kwa hiki ambacho umekiongea, kuna Mtanzania mwanadada hata mvulana anatamani kufika hapo ambako wewe umefika na hajui anafikaje. Nataka umshauri kitu huyu kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe, basi kama si kama wewe basi awe zaidi ya wewe.
Kwanza naweza nikasema kitu kimoja, kutamani kufika nilipo mimi. Sawa, unaweza ukatamani lakini unaweza usiwezi. Kwa nini usiwezi? Kwa sababu leo wewe unayenitamani mimi leo hujui nimepitia mangapi, ila wewe kwa kuwa umeniona hapa nimesimama na unataka tu direct kufika umesimama, kitu ambacho hakiwezekani. Hamna mafanikio kwa njia za shortcut, iko kitu hakipo. Lazima usulubike sana alafu ndio uweze kufika pale ambapo wewe unapahitaji. Kwa hiyo siwezi kumzuia mtu kutamani kuwa kama mimi, lakini mimi napenda kusema mimi nataka mtu awe yeye kama yeye alafu mimi kama mimi. Ila kuna ile kwamba ile sehemu ambayo Naswiat yupo na mimi nataka niwepo, ila jaribu kutumia njia zako binafsi ili kufika katika ile sehemu. Na siku zote watu wanakwambia kila aliyefanikiwa alipita kwenye njia za aliyekwisha fanikiwa. Lakini sasa inategemea zile njia umepitaje pitaje, umepita kwa njia ya panya, wakati huo hamna mafanikio ya njia za panya. Hata ufanyeje hamna iko kitu. Lakini kama unapita njia kwa misingi, unauliza, unaomba ushauri, japokuwa sishauri sana mtu kuomba ushauri, kwa sababu sijui nisemeje yani, lakini nimeshajaribu kutaka kufanya jambo kwa kuomba ushauri afu likanishinda kufanya, kwa sababu kila mmoja anatoa ushauri wake. Lakini mimi napenda mtu kumwambia kwamba ukitaka kufanya jambo lako fanya kwanza, alafu ushauri inakuja kuwa kama matokeo tu ya baadaye ambapo wewe yatakusaidia kuweka vitu sawa. Lakini usichukue kwanza ushauri alafu ukafanya jambo lako halifanikiwi.
Kuna mtu sasa amekuwa na utamani wa kutumia bidhaa yako na hajui jinsi gani ataipata. So nataka umwambie naye pia anaipataje bidhaa yako, kama yuko mkoani Iringa, Kigoma, anawezaje kupata hii bidhaa ya Brembo?
Okay, bidhaa zangu kwanza zinapatikana kwa sababu kuna mawakala mikoa yote, lakini unaweza mtu labda akataka kujua zaidi kuhusiana na Brembo ni nini, imetokea wapi, imekuwaje, yani ukapita tu kwenye Insta page yangu ambayo natumia @Naswiat Natural Brembo. Hivyo Naswiat Natural Brembo, lakini ukapita kwenye Facebook kwa sababu kuna watu labda hawatumii wao nini, Facebook nayo ni hiyo hiyo Naswiat Natural Brembo. Lakini pia unaweza ukanipigia simu, sio lazima. Unajua kuna watu wao hawako kabisa kwenye mitandao hii, labda Facebook, Instagram nini, lakini unaweza kunipigia simu 0782 49 70 43.
Bana, nilikuwa sijui hayo mambo. I hope na mimi leo naondoka na hii Brembo yangu. Naomba ikae hapa kabisa nikiwa nanyanyuka na sepa nayo kabisa nikalivua ili gamba, kwa sababu sio sura yangu mimi, naamini sio sura yangu kabisa. Mimi siwezi kuwa hivi. Kwa nikitoka hapa nena nalivua gamba na kuwa sasa hivi hapa ni yes, sasa hivi hapa nimeambiwa one skin on hapa na rangi kama saba. Yaani ukiniangalia usoni ni mweupe, ukija mikononi ni black. Kwa nadhani hii leo naenda kuvua gamba, na ningekushauri naye ambaye unacheki kupitia Carrymastory TV, umcheki mama yangu kwa namba ambazo tayari amekwisha kuzitaja ili na wewe uvue gamba ambalo unalo. Bana, niwashukuru sana wote ambao mmekuwa mkitufuatilia tangu tumeanza. I hope kuna kitu umejifunza. Naangania kuja kujifunza kwa sababu ni vitu vingi ameviongea ambavyo hata mimi nimejifunza. Kama unakumbuka amesema kuwa aliwahi kufanya kazi za ndani huko Oman na kuna patachika ambazo alikutana nazo, tabu na nini, lakini zile tabu hakukata tamaa, alizichukulia kama ni inspiration au kama ni motivation, zili motivate mpaka leo hii akaja akatuletea Brembo. Mimi nakwambia kama haumfahamu, yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana na naamini kuna watu wako inspired na kile ambacho yeye anakifanya. Bana, nisongee sana. Tumia hii bidhaa utajua kile ambacho mimi nakizungumzia. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana, na nikushukuru pia wewe ambaye tayari umekwisha kumfollow jirani yangu au handsome boy ambaye anaonekana sasa hivi kupitia Carrymastory TV, si mwingine ni Danson TK. Bwana, mimi naondoka na Brembo. Yaani iwe isiwe naondoka nayo nikavue gamba ambalo ninalo.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.